Jamaa.
Baada ya kugonga kioski sasa hao waliumia?
Wameumia.
Wote wanne.
Wote wanne wameumia, wameenda
Wote wanne. So
Sasa wakati aliingia chini jiko hiyo jiko umeona hapo nyuma. Iliingia chini ya gari. Hiyo hivyo mpaka ikasimamia hapo. Wakati ilisimama, the driver had no impact other than hiyo ilikuwa imeshafanyika.
Dereva hakuumia yeye.
Hata
Okay, so wamepelekwa hospitali gani? Madaktari.
PGH.
Wewe songeni kwa barabara, songeni kando bwana tafadhali. Ukisema msonge kando, watoto songeni kando.
Wewe watoka pande nyingine.
Songeni kando kwanza.
Kwa majina naitwa Samuel Marube, mkaaji wa hapa Kiratina. Ajali imefanyika hapa maeneo ya Rehema, hapa karibu na soko. Hii gari ime lose control. Hapo nyuma yetu hapo mnaona iliguza kijana wa baiskeli ambaye hali yake hatujui jinsi ilivyo. Ikarudi ikapita hapo karibu na hiyo kibanda, kulikuwa na wanawake watatu na jamaa hapo ndani. Ikapita nao na hizo majiko zao. Tumewapeleka medical. So tunangojea ripoti kutoka pande hiyo ndio tujue haswa hali yao jinsi ilivyo.
Gari iligonga nini?
Gari iligonga, ya kwanza iligonga baiskeli, ikarudi kaguza hiyo ukuta ya Rehema. Baada ya hapo ndio iliingia kwa hiyo kibanda ya chips na ikapita na hao watu.
Ndani ya kibanda walikuwa watu ngapi?
Walikuwa watu watatu, wanawake na mwanaume mmoja.
Na hali yao ilikuwaje walipotoka hospitali?
Walipotoka hapo, msichana wa kibanda ni kama amevunjika mguu kulingana na vile niliona. Hao wengine walikuwa, huyo jamaa pia kama alikuwa ameumia, lakini wa baiskeli alikuwa hali mbaya kabisa.
Yeye alikuwa wapi ajali hiyo ikifanyika?
Wa baiskeli ndiye alikuwa wa kwanza kupatikana, alikuwa on this pedal lane, alikuwa na cycle tu hapo kando.
Oh. Oh, yeye alikuwa tu kwa njia ama alikuwa ananunua chips?
Hapana, alikuwa kwa njia akielekea
Oh, ndio sasa ilimgonga nyuma.
mbele.
Kijana.
Yeah.
Haya, sawa sawa, asante. Na umeweza kujua ni wangapi wenye wamehusika kwa ajali wote?
Watu wamehusika kwa ajali ni watu watano kwa jumla, na tunangojea ripoti ya daktari tujue hali yao haswa jinsi ilivyo.
Na mwenye gari alikuwa hali gani?
Mwenye gari alikuwa katika hali sawa, alikuwa mzee miaka 70 hivi, na hata tuliongea naye kidogo na akanielezea ni kama hata hajajua ni nini imefanyika, lakini ni kama tu ali lose control kidogo na alikuwa on a very high speed. Yeah. Karibu.
Jina naitwa Linet Akanyanya. Huyu mama tunafanya naye kazi, so ilikuwa lunch time, so alikuwa na customers, so mbele ya ile customers anaserve customers, wamekuja kununua. Kusema ukweli, kukaa hapa tusi tukasikia mgurumo wa gari inakuja, tukasikia kibandi imepigwa pup, tukakimbia. Kukimbia tumepata mama ameingiza miguu mmoja, dada yake ndani ya gari, alikuwa dada yake, bwana na mama na katoto, lakini katoto akaa kuumia, but mama aliumia na bwana yake na dada yake na customer mmoja. Wengine wenye walikuwa walitoroka. So after that wakabeba wakapeleka hospitali.
Na ni nini imeweza kugonga hii? Ni sehemu gani ambayo imegongwa na hiyo gari?
Kwa majina naitwa Bernard.
Adeno tayari? Haya, tuende kwa majina.
Kwa majina naitwa Bernard. Hapa ni stage ya Tafra. Kuna kibanda ilikuwa hapa hivi. Watu walikuwa wamekuja hapa kukula chipo. Hata mimi nilikuwa nimekaa hapo, mimi ni mmoja wao survivor. Kaona gari imetoka huko juu mlio. Kufika pale nikaambia wenye walikuwa ndani, hebu angalieni hiyo gari inakuja mbio. Mimi sasa kuona hivyo mimi nikaruka nikaenda pande hii. Gari imekuja kama imepita hapo katikati ya nini, ikakuja ikawakonga wote wenye walikuwa ndani. Imekonga watu watano, wote walikuwa ndani, alafu wamepelekwa hosi. Imekonga watu watano. Kibanda. Walikuwa ndani ya kibanda, walikuwa wanapika chipo hapo ndani. Kuna jamaa mwingine wa bike alikuwa mbele akienda hivi, huyo ndiye alitangulia kuchotwa. Gari ikalusi ikakuja paka kwa hiyo kibanda, ikakonga wenye walikuwa ndani wote paka makastoma. Wote wamepelekwa hosi. Kuna mwingine ameumia ako hali mbaya, ule mwenye alikuwa na bike, na mwingine ameumia mguu, na wengine wamepata majeraha kidogo kidogo. Imekongo ilikuwa mbele ya hiyo kibanda, huyo ndiye ametanguliwa pale mbele. Na mimi nilikuwa nimekaa pale, ndio niliona mimi nikatoka mbio. Mwenye gari ndiye amewapeleka hosi. Hajaongea kitu yote.
Kibanda ilikuwa ni kibanda ya chips na bajia. Dadake ndio ako hali mbaya, analia miguu, na huyu customer ameumia, hata hatujui venye ako saizi. Baiskeli ilikuwa ya customer, so alikuwa amesimamisha akule bajia aende zake, so ikapita na hiyo. Alikuwa anasaidia. Haya.
Tokeni, songeni, toka barabara wewe. Utagongwa bana. Toka kando. Toka kabisa kwa kando wewe, toka barabara.
Mimi nasema ni mama. Mimi nasema aje nataka bajia.
Wewe enda home. Akagonga mtu wa baiskeli pale.
Mtu ya baskeli.
Ndio baiskeli alikuwa mtu wa kwanza kuguzwa.
That is Bedo cyclist.
Yeah. Na alikuwa kwa hii lane tu.
Bedo cyclist.
Alikuwa kwa hii lane ya chini.
Mtu ya pikipiki ya baskeli alikuwa anatoka wapi?
Alikuwa anaenda hivyo.
Alikuwa anapanda juu. Hii ndio baskeli yako, ndio?
Ndio.
Haya, hapa baada ya kuja saa hivi.
Akaingia kwa kibanda.
Akagonga hiyo ukuta kwanza.
Hata kuguza ukuta, hii gari ilipita hapo hapo pale aliingilia.
Ukuta ameguza, iko pale, ukiangalia pale ameguza. So akagonga perimeter wall ya Rehema.
Ya Rehema. Akapita na hiyo kibanda, kibanda kwa hiyo ukuta. Ndani ya kibanda kulikuwa na huyo msichana mwembamba.
Ngoja kwanza. Kutoka hapo akagonga namba 3. Kiosk. Sogeni kando, sogeni kando. Tafadhali, nimesema msogee kando. Aha.
Hapo hapo ndani ya kibanda kulikuwa na wasichana wawili na jamaa.
Eh.
Ni watatu, wamama
Wasichana watatu.
Walikuwa wasichana wangapi?
watatu, ni wamama watatu na kijana mmoja. Hao ndio wameumia.
Three women, number 4, that is three women.
Na kijana mmoja.
And one man.
Three women.
Na man.
Aha, baada ya kugonga kioski sasa hao waliumia?
Wameumia.
Wameumia.
Wote wanne.
Wote wanne wameumia, wameenda hospitali.
Wako medical.
Wote wanne. So
Sasa wakati aliingia chini, kitu umeona hapo nyuma iliingia chini ya gari. Hiyo hivyo mpaka ikasimamia hapa. Wakati ilisimama, the driver had no impact other than hiyo ilikuwa imeshafanyika hata
Dereva hakuumia eh. Okay, so wamepelekwa hospitali gani? Medical.
PGH.
Wewe songeni kwa barabara, songeni kando bwana tafadhali. Tukisema msonge kando, watoto songeni kando.
Wewe watoka pande nyingine.
Songeni kando kwanza. Sawa, niko na watoto hapa nini hapa Kiratina nakuja saa hii tu. Nakakuja tu nakuja hapo.